Lakini sihubiri, ninatoa ushuhuda. Na wakati huo, wakati ambapo Yeremia alikuwa anapeana sababu, Mungu akamwambia kwamba nilikujua. Nataka ujue siku ya leo, Mungu anakujua, anajua ni kwa nini ulizaliwa. Lakini tunapoingia ndani tunaona Musa, kulikuwa na ndugu yake Haruni ambaye ndiye alikuwa mkubwa wake. Na mimi saa zingine huwa najiuliza kwa nini Mungu hukumtumia Haruni? Na wakati huo pia wana wa Israeli walikuwa wakiteseka, lakini iligojea muda ili Musa aweze kuzaliwa. Na wewe ambao uko kanisa hili ulizaliwa na kusudi, na akaambiwa ya kwamba wewe ndio utakomboa wana wa Israeli, nimesikia kilio chao. Na yeye akawa anampatia Mungu sababu. Uko hapa katika kanisa hili, Mungu anataka kukutumia. Tayari amekuconnect na your destiny connector ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye ako katika madhabahu haya. Mahala popote ulitoka yeye hajui, lakini ukaletwa katika madhabahu haya ili uwe connected to your destiny connector. Mnashika hapo? Yaani mtu ambaye ataelewa kipawa kiliyoko ndani yako, mtu ambaye atajua ya kwamba huyu ni mwinjilisti, huyu ni mhubiri, huyu ni wa kusimamia watoto, huyu ni wa kusimamia wamama. Yaani vipawa mbalimbali zimepewanwa. Na mimi nikawa nauliza, mbona Musa akapeana visababu? Visababu sisi ni wanadamu, na hata hapa kuna watu ambao wanamwambia mchungaji, mimi niongoze watoto, mimi nina uoga. Wacha niwapatie ushuhuda wangu. Mimi nilikuwa ninajawa na uoga, singeweza kusimama katika madhabahu haya nikiwa wakati ambapo niliokoka nikiwa msichana. Kila wakati nilijua ya kwamba Bwana amenipatia kipawa cha uimbaji, lakini saa yote nikisimama nikiona watu wananitizama hivi ninatetemeka. Maneno yaliyoko katika mawazo yangu katika ule wimbo inapotea. Lakini nikaomba mwaka mzima. Sijui kama wewe uko kama mimi, labda wengine wanaomba mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, lakini mimi niliomba mwaka mzima ili uoga uweze kuniondokea na ili niweze kusimama katika madhabahu kama haya, niweze kusifu na kumwabudu Bwana, kwa sababu nilijua hiyo ndio huduma ambayo Bwana ameniitia. Kumbe si hiyo tu, alikuwa ameniitia ingine, niwe mke wa mchungaji. Siku ya mtumishi wa Mungu, ile tunasema kuordainiwa, yani to be ordained, ili awe mtumishi. Siku hiyo nililia, nikamwambia Mungu, ulinidanganya. Mimi nilikwambia sitaki kuwa mke wa mchungaji, imekuwaje? Siku hiyo nililia, lakini wacha niwaambie, Mungu ni mwaminifu. Nataka kusema hivi, uko hapa na labda wewe hujui Mungu amekuita katika eneo ipi. Omba na mtumishi wa Mungu kwa sababu yeye ndiye destiny connector wako. Omba na yeye akuconnect katika eneo ambao Bwana amekuchagulia katika kanisa hili, ili nao mwili wa Kristo uweze kukamilika na kupanuliwa, tuweze kufika mahali ambapo tunaweza kufika. Wengine labda hamjaitwa katika madhabahu haya, mtumishi wa Mungu, wengine ni kuwalea tu, unawalea, uwatume, uambie sasa wewe you are grown up, wewe umekuwa, ni wakati wako wa kwenda kufungua kanisa mahali fulani. Unajua yeye ndiye anajua, because he is your destiny connector. Ujue kwamba Haruni hakujulikana, ingawaje alikuwa kuhani, hakujulikana, lakini alijulikana wakati ambapo destiny connector wake ambaye ni Musa alipoinuka na Mungu akaona huyu ana matatizo, itabidi waende pamoja na ndugu yake. Na tunaona ya kwamba wakati huo Haruni aliamka na akaanza kujulikana katika eneo lile. Bwana apewe sifa. Kaa hapa ulewe kiroho, ukue. Disconnect, yani yule ambaye ndiye ameitwa, ndiye anakuconnect, ako hapa, atakwambia it is your time. Umegrow, umefika umri wa kuondoka na kuenenda. Na ndiposa hapa tutaona watu ambao wameinuka katika vipawa mbalimbali. Ukikubali kukaa chini na mafuta ya yule ambaye ni connector wako, the destiny connector. Yaani yeye ndiye ako na hatima yako, yeye ndiye anajua hatima yako. Kaa chini yake, na katika hayo mafuta utaona yale ambayo Bwana utatenda ukiwa na yeye, na Bwana abariki.
Haleluya. Tupige Yesu makofi mazuri jamani. Good to have God